Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatun lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan rasulullah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tumekuja na dua adhimu na sura muhimu sana katika mtu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya ama katika sura hizo. Dua hii ya leo, kichwa cha habari chake kwa mtu ambaye anahitaji, anayeomba Mwenyezi Mungu amzidishie riziki. Ina maana si kuomba riziki, sababu riziki mwanadamu anapozaliwa inakuwa tayari riziki yake imeshapangwa. Lakini huko utaratibu unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kukuzidishia riziki au kukufanyia wepesi katika swala zima la riziki. Kwa hiyo dua hii au sura hizi unaweza ukasoma, Mwenyezi Mungu akuongezee au atuongezee riziki, kadhalika mali, ama katika swala zima la familia, bi maana mke, mume, labda unahitaji mke, unahitaji mume, lakini vile vile kama unahitaji jambo lolote la kheri ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie, basi unaweza ukasoma kwa utaratibu wa sura hizi ambazo tutakwenda kuzielezea hapa muda si mrefu kutokea sasa. Ndugu zangu katika imani, dua sisi kwetu Waislamu dua ni ibada. Na bahati nzuri huwa ninapata simu nyingi kutoka kwa watu ambao sio Waislamu. Mara nyingi wanauliza kwamba sasa shekhe, unasema isome hivi, je, sisi Wakristo tunafanyaje? Wakristo wanauliza maswali kama hayo kwamba wanapita katika peji yetu hii au kwenye chaneli yetu hii, lakini wanauliza sasa unaelekeza Waislamu si wasome hivi, sisi wengine tujui kusoma na tunahitaji na sisi kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine. Basi wewe kama ni Mkristo inshallah, basi utaratibu wake utakuwa unatafuta mtu ambaye anaweza kusoma, mpe utaratibu huu hapa unaoelekeza, basi anaweza akakufanyia biidhnillahi taala, na wala hakuna wasiwasi wa aina yoyote, kwa sababu shida anaweza akawa nayo Muislamu na shida atakuwa nayo Mkristo. Bi maana mtu yoyote yule ambaye ana shida, ana jambo na msibu, akahitaji kumuomba Mwenyezi Mungu, basi anaweza akafanya kwa utaratibu huu ambao tumeuelekeza. Leo lillahi alhamdu tunakwenda kutaja aya mbili ambazo hizi ni aya ya mwanzo katika hizo sura mbili. Kuna mawili, unaweza ukaisoma sura nzima katika hizi au la ukasoma hiyo kipande cha aya ambacho tunakwenda kukitaja, vipande viwili, bi maana aya ya kwanza na aya ya kwanza katika sura nyingine tunakwenda kuitaja, alafu utasoma kwa utaratibu na mpangilio ambao utakuwa tumekuelekeza, basi nenda kaufanye kama vile ambavyo tumekuelekeza. Na hii dua ambayo leo tunakwenda kuifundisha hapa ni mujarabu sana sana. Unajua, bahati mbaya watu wengi sana katika hizi dua, mwingine huwa anakwenda kujaribu au mwingine anafanya hali ya kuwa imani yake kunusunusu, hauwezi kufanikiwa hata siku moja. Unapokwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nenda nafanya dua kiikhlasi, Mwenyezi Mungu atajalia katika yale ambayo kwamba wewe unamuomba. Lakini ukienda kwa njia ya kujaribu, hauwezi kufanikiwa hata siku moja katika dua yako hiyo. Kwa hiyo lillahi alhamdu, tunakwenda kuelekeza tena leo jinsi gani ya kufanya na jinsi gani mtu anaweza akasoma kwa utaratibu huu ambao tutakuwa tunauelekeza hapa. Na imani ushaandaa peni yako na karatasi yako ili twende sasa nikupe vitu hivi uviandike na nikupe idadi yake jinsi gani unaweza kufanya. Na kabla hujaandika niwakumbushe tena, siku za nyuma zilizopita katika mwezi huu wa Desemba tulifanya dua maalum kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu kheri na mambo mbalimbali ya kumaliza mwaka. Lakini kuna baadhi ya watu wakaomba irudiwe tena kwa sababu wengine walikuwa hawana taarifa na wengine ile video waliipata muda ambao tayari ilikuwa imeshapita. Kwa hiyo tunawatangazia tena kwamba tarehe 31 mwezi huu wa 12 tutakuwa tena na nyingine ambayo itafanyika tarehe 31, lakini mara nyingi inakuwa na idadi ya watu maalum, na hii inahitaji watu 31 tu basi. Watu 31 wanatosha katika hiyo, kwa sababu ninaposema 31 yenyewe ni nzito na ina mambo mazito katika dua hii, kwa ajili ya riziki, Kwa ajili ya watu ambao wanafanya biashara zimekuwa ngumu, kwa ajili ya miili yetu imekuwa mibaya, mambo yanaharibika, mtu atafuta kazi, kazi hapati, mtu anahangaika katika nchi za watu kwengine, lakini mazingira magumu. Basi ndio tutakwenda kuifanya hiyo. Utaratibu wake, basi utapiga simu alafu utaelekezwa jinsi gani unaweza ukajiunga katika dua hiyo. Na namba ya simu ni Voda ni 0740 50 34 54 na Tigo ni 0773 11 00 01. Twende katika utaratibu huu wa leo sasa. Utaratibu wa leo tutakwenda kuangalia aya zimo katika sura mbili tofauti. Ya mwanzo imo ndani ya suratu Maryam na ya pili ipo ndani ya surati Shura. Hizi aya zimeanza na herufi za mkato, muqatta'at al-huruf. Bimaana hii suratu Maryam imeanza na kafu ha ya ain swad, na hii surati Shura imeanza na ha mim ain sin qaf, ndo zilivyoanza hizi. Elimu yake, siri yake anaitambua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hakuna atambuaye siri yake. Tutakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mambo yetu, haja zetu, Mwenyezi Mungu ndio anatambua zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Maana ikiwa yeye Allah ndio anatambua mradi wa kafu haya ain swadi, basi Mungu anatambua siri yako, jambo lako ambalo kwamba wewe linakusumbua na unakwenda jambo hilo kutaka haja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaratibu wake sasa ni huu ambao unakwenda kuelekeza na wewe ufanye kwa utaratibu huu ambao utakwenda kuelekeza hapa hivi sasa. Jambo la kwanza kabisa, yule anayekwenda kufanya maombi haya atachukua udhu wake vizuri. Baada ya kuchukua udhu wake vizuri, na vizuri sana atafute muda wa usiku kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, sio mbaya kwa sababu inakuwa dunia imetulia, inakuwa hakuna kelele kelele. Achukue udhu wake vizuri. Baada ya kuchukua udhu wake vizuri, atakaa chini. Kisha chini, ataanza kuisoma hizi aya. Ya kwanza ni kafu ha ya ain swad, kafu ha ain swad. Hii ataisoma mara 190, mara 190. Alafu hii ha mim ain sin qaf ataisoma mara 417. Kwa hiyo ataanza na hii kafu ha ya ain swad, kafu ha ya ain swad ataisoma mara ngapi? 190. Alafu hii ha mim ain sin qaf ataisoma mara 417. Akimaliza kusoma mara 417, samahani kidogo, akimaliza kusoma mara 417 atasoma dua hii, atasema Allahumma bihaqi hadhihi alhuruf allati la ya'lamuhuma sirra illa anta, ya la ya'lamuhuma sirra illa anta. Narudia tena, Allahumma bihaqi hadhihi alhuruf allati la ya'lamuhunna sirra illa anta an tarzuqni hajati, an tarzuqni hajati. Alafu atasema tena Allahumma inni as'aluka bi asrari hadhihi alhuruf alkhafiyat allati la ya'lamuhunna illa anta, ha ya'lamuhunna illa anta. Ataishia hapo. Narudia tena, kisha atasema Allahumma inni as'aluka bi asrari hadhihi alhuruf alkhafiyat allati la ya'lamuhunna illa anta. Kisha atasema tena Allahumma farji ammi wa yassirri amri, Allahumma farji ammi wa yassirri amri. Atasema neno hilo mara ngapi? Hii Allahumma bihaqi hadhihi alhurufi allati la ya'lamuna sirra illa anta an tarzuqni hajati, atasema mara saba. Alafu hii Allahumma inni as'aluka biisrari hadhihi alhurufi alkhafiyya allati la ya'lamuna illa anta, atasema mara saba. Alafu Allahumma farij ammi wa yassirli amri, atasema mara saba. Alafu hii Allahumma ya Karim ya Mujib ya Latif ya Jamiu ya Wadud, hili atalisema mara 100. Narudia tena, ya Allahumma ya Karim ya Mujib ya Latif ya Jamiu ya Wadud, hii ataisema mara 100. Kwa hiyo ataanza kafu ya ain swad mara 190, ha mim Ain sin qaf mara 417. Zingatia sana utaratibu wa jinsi ya kusoma. Hivyo ndio vitu vya muhimu sana vya kuzingatia, utaratibu na jinsi gani unaweza ukasoma. Sasa hapa nataka nikupe faida kidogo. Nataka nikupe faida kidogo. Kama utafahamu namba ya jina lako itakuwa bora sana sana. Yaani kama utafahamu namba ya jina lako itakuwa bora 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 sana. Watu wengi sana hizi hesabu za namba huwa hawazijui, hawazifahamu. Mwingine hata jina lake hafahamu, je, jina langu mimi namba ngapi hafahamu. Lakini namba zinatokana na herufi zile za alfabeti za Kiarabu zile, kuanzia alifu mpaka ye. Ndio zile namba zile, alifu namba 1, B. Kwa hiyo utaangalia jina lako, je, wewe ukilinganisha unapata namba ngapi? Ukijua idadi yake, basi usome kutokana na idadi ya namba ya jina lako. Usome kutokana na idadi ya namba ya jina lako. Itakuwa bora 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 sana ukifanya hivyo. Itakuwa vizuri sana, utakwenda na namba ya jina lako. Ni muhimu sana, ni mujarab sana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana shida na maombi kwa Allah na anakusudia haja zake, basi inshallah aende akafanye dua hiyo, na aende akafanye kama vile ambavyo tumeelekeza, asiende kinyume. Lakini nasisitiza, kama utajua idadi ya herufi ya jina lako itakuwa vizuri ukapiga kutokana na idadi ya herufi ya jina lako, itakuwa ni bora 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 sana. Inshallah tukutane katika darasa lijalo, na wale ambao wanaangalia video zetu hawaja subscribe, wa subscribe ili kila mada ikitoka awe wa mwanzo kuipata. Lakini kadhalika vile vile na wale ndugu zetu ambao kwamba wanapita katika video zetu lakini wanaangalia tu, hawalike, wa comment chochote, basi kuanzia sasa anza kuangalia video zetu na inshallah like na acha comment yako yote kuonyesha tuangalie kwamba wangapi ambao wanafuatilia na kupenda hizi darasa zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.